بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tajaribu kumalizia insha Allah taala kilichobakia katika mada sanai'u al-ma'ruf, na tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى. قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Kama tunavyoeleza kila siku, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza sisi katika kujipamba na kila tabia njema, na miongoni mwa tabia njema kukidhi haja za watu, kuwafanyia watu wepesi mambo yao na kuwanufaisha kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atakuwezesha kwa kutumia mali yako, kutumia ilmu yako Allah aliyokupa. Sababu mwenye ilmu aweza angalau kuwapa na ushauri, akawasaidia ndugu zake katika ushauri, wala sio lazima kuwa na mali. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale mambo mazuri aliyotuelekeza kuyafanya asema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, ay man rafa'a an mu'minin huznan wa ana'an wa shidda. Ana mu'min ana huzuni, ana jambo la mtia dhiki, ana shida, ikawa amfanyia njia ya kumsaidia, walau kana yasiran, hata kama ni kwa uchache, kwa ajiri yake na thawabu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama, kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu na yeye atamuondolea kumfanyia wepesi janga katika majanga ya siku ya kiyama. Jazaan wifaqa, malipo haya mazuri amelipwa kulingana na matendo yake mazuri aliyofanya hapa duniani. Waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Na at-taysir, kumfanyia mtu wepesi yule aliye na uzito, al-mu'sir, hapa duniani, Min jihati almal yakunu bi ahadi amrayn, ikiwa ni katika upande wa mali, hili jambo hupatikana kwa moja katika mawili: imma bintidharihi ila almaisara, wa in kana dha usratin fanadhiratun ila maisara, wamdai ana uzito kamsubiria mpaka Allah atakapomfanyia wepesi, kwa kuwa hana uwezo. Hii ni njia moja. Wataratan bilwad'i anhu in kana ghariman ay alayhi daynun, na wakati mwingine ukawa utamuondolea lile deni kabisa na kumsamehe. Wa antasaddaqu khairul lakum, ikawa ni kama sadaka kwako, kamwachia kabisa, usimdai tena. Basi huyu jaza yake mkabala wa amali njema kama yeye aliyoifanya, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi mambo yake hapa duniani na kesho akhira. Waman satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah, ra'ahu ala qabih falam yudhhirhu linnas, yule atakayemuona muislamu mwenzake katika jambo ambalo sio zuri, yuko peke yake, wewe ukamgundua kule, kwa mfano amekaa kipembeni kule anwa pombe, ukamuona hivi, ah, fulani yule, basi ukamstiri, sababu hakulifanya mbele ya watu, yeye mwenyewe amelifanya baina yake na nani? Na Mola wake. Ukanyamaza lile jambo, usilieneze. Jaza yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na wewe pia atakustiri fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Na hapa hiki kipande cha hadithi ukitumia vibaya ahlul bid'ah, maana ahlul bid'ah aweza kuwa ashambulia watu wa haki mbele za watu hivi, aizungumza vibaya haki. Siku ile watu wa haki na haki bwana yatia kisunzi. Nawaambia ni ukweli, haki kitu kimoja kina nguvu sana, chavunja vunja ile batil. Hasa ile siku ambayo mtu wa haki atazungumza na kuweka wazi ile haki, na kwa hiki kinachozungumzwa hapa ni batil. Usikia sasa ya jaji hayo jamani, man satara musliman jamaa. Nakumbuka radi ya Yusuf Abdi hapa nilikuwa nikitumiwa sana message hizo. Basi ustadhi, man satara musliman. Oh, yeye alivyokuwa akitushambulia masalafi ya muone, sio? Watu walivyoanza kuzungumza na kuweka wazi, sasa iwajulikana, kumbe jamaa yuko kwenye offside kila kitu. Jamaa basi bwana, man satara musliman. Jamaa watu man satara, si hivyo baba, wala sio maana ya hadithi. Kwani yeye alikuwa njistiri wakati anapozungumza? Hakuzungumza chini ya kitanda, alizungumza mbele za watu na kutabajjah na nini, hawa watu hawa ni mwasikia sasa. Hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahum rikza. Kumbe hawa jamaa kitu kikubwa wanachokiogopa ni pale watu wa haki watakapozungumza kwa hujja, hao waisha potea kabisa. Hata mwingine pia akitaka kuzungumza yakumbuka, sije na mimi nikafanywa vile itakuwaje? Sasa hawa ndio walikuwa satara man satara musliman man satara musliman, ajua labda pengine wa pili mimi sije na mimi, man satara musliman ni kwa dhambi anayoifanya Muislamu peke yake, wewe ukamgundua, umepita ukamwona afanya jambo ambalo si la sawa, basi mstiri ndugu yako, mpe nasaha kule kule kwa kimya, ndugu yangu usifanye hivi, kisha bakia baina yako wewe na yeye. Ama yule anayefanya wazi, Ni sawasawa na yule mtu ambaye ameketi barabarani kisha ameacha uchi wake wazi, angalia watu barabarani wamuone, wamwambia nini? Jistiri. Mwambie jistiri bwana, usifanye hivyo. Kwa wewe hapa ni wamstiri sasa, ni wamstiri ndugu yako Muislamu. Kwa ahlul bid'ah msitumie hadithi pale sipo. Mpenda sana nyinyi kutumia hadithi mahali sipo, sababu hamjishughulishi na mambo ya kielimu, ndio shida hiyo. Kisha yakija sasa kizungumzwa, ndio mtaka lazima mlazimishe dalili mahali ambapo sipaki. Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu anayemstiri mwenzake hapa duniani, na Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri aibu zake. Tena hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema fi dunya, Mtume sana akasema fi dunya wal akhirah, Allah atamlipa yeye hapa duniani na kesho akhirah, kumstiri kabisa. Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi, ay man a'ana akhahu a'anahu Allah, yule anayemsaidia ndugu yake Muislamu na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia. Yani bimaana yule anayeziendea mbio haja za ndugu yake kuzikidhi, amsaidia ndugu yake, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala pia atamkidhia haja zake. Faljazau min jinsi al-amal, malipo yako utayapata kulingana na amali yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia fadhila kubwa sana ya jambo la ilmu, akasema waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, وهذا يشمل الطريق المعنوي والطريق الحسي. Na hapa yaingia njia ambayo ni maanawi, وهو الطريق الذي يتوصل به إلى العلم. Njia maanawi ni ile njia ambayo aifuata Muislamu katika kuipata ilmu, kahifdhi alilmi mathalan, kama achukue kitabu akihifadhi, hifadhi Quran, hifadhi hadith, na kufanya murajaa pamoja na wenzake, mutalaat alkutub, kusoma vitabu, ifahamu ilmu, kukaa chini ya wanavyuoni kutafuta ilmu, kadhalika min butuni alkutub, kufanya bahth. Kwa yule anayefanya hizi na kuzifuata hizi njia hizi, huyu amefuata njia katika njia za kutafuta ilmu. Na kuna at-tariq al-hissi. At-tariq al-hissi ni ile njia anayokwenda kwa miguu, enda zake kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani kwenda kutafuta ilmu. Amesikia msikiti fulani kuna darasa za someshwa, akatoka atokako, akatembea mpaka akafika pale, akakaa, akatafuta ilmu. Tariq alhissi ile ambayo nyinyi mfanya, tutoka nyumbani kwao aja mpaka mahali fulani, akaa enda kutafuta ilmu. Kwa man salaka tariqan, zaingia njia zote mbili, zile njia za kutafuta ilmu na kule kuiendea ile elimu kwa mwili wako, zote hizi ni njia za kutafuta ilmu. Waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, ay yassara Allahu lahu amalan salihan yusiluhu ila aljannati bifadli Allah subhanahu wa ta'ala wa ridwani alayhi, fayuwaffiquhu lil'a'mal as-salihah. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi amali njema ambayo itakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Na makusudio hapa sahala alayhi ma yazidu bihi ilmuhu, Allah atamfanyia wepesi kile ambacho kitakuwa ni sababu yeye kuzidisha ilmu zaidi, sababu kila ukitafuta ilmu ukiitendea kazi ile ilmu, na ilmu yako pia Yazidi na yakithiri. Ile amal ifanyia kazi ile ilmu yawa ni sababu yeye kuingia wapi? Kuingia peponi. Kwa sababu kila ilmu ikizidi pia ni njia katika njia ya kuelekea wapi? Peponi. Na amali ikizidi ni njia katika njia ya kuelekea peponi. Na wengine katika wanaovyuoni wakasema lianna al-ilma ash-shar'i tu'rafu bihi awamiru Allah wa nawahihi fayustadallu bihi ala at-tariqi alladhi yurdi Allah azza wa jalla wa yusilu ila al-janna. Wengine katika wanaovyuoni wakasema hii ilmu ya kisheria ndipo wanapojua Muislamu maamrisho ya Allah na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ajua maamrisho na makatazo. Kwa hivyo ikawa ndiyo njia yake ya muongoza katika njia ya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikamfikisha mpaka peponi. Hivi mtu akishafahamu hili kama talib ilmu, kweli aiwacha tena hii njia? Ushaikamata usiiwache. Ukishashika hii njia baki nayo. La muhimu sana ni utendee kazi ya ilmu yako. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Wataka kuwa na thabat, tendea kazi ilmu Allah aliyokupa, kithirisha ibada. Wallahi Allah atakufanyia wepesi sana ilmu. Naposema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah lahu bihi tariqan ila aljanna. Kithirisha ibada kwa kila unachokisoma ukifanyia kazi, utakuta kuwa kila siku wazidi kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio njia yako ya kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kulazimiana na majalis ya ilmu, faidika kwa vikao vya ilmu vinasomesha ilmu, faidika na ndugu zako ulio karibu na wao kwa kurejelea kupitia ilmu, kuhifadhi ile ilmu, ndio wajitengezea wewe njia kuelekea peponi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza fadhila nyingine ambayo pia yahusiana na ilmu. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, na hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa wanaoviona wasema pia yaingia ndani yake kila sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuifunza ilmu, bimaana madaris na sehemu nyinginezo. So malengo ni yale yale. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah wa buyutu llahi fil ardi almasajid, majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hii ardhi ni misikiti. وأضاف الله سبحانه وتعالى هذه الأماكن إلى نفسه تشريفا وتعظيما، kuonyesha ukubwa na utukufu wa hizi sehemu Allah akazinasibisha nafsi yake kwa almasajid buyutullah, ni majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ndio sehemu anakotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio sehemu kuna kusomwa maneno yake na kujikaribisha kwa Allah kwa ibada tukufu ya sala. Wafanya nini katika nyumba hizi? Nasema yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum, wamekaa katika majumba haya wasoma kitabu cha Allah, bi an yaqra'ahu ba'dhum ala ba'd, wasomeana Quran, wayatadabbaru maaniyahu, azingatia maana yake, maana mmoja yosoma wengine wasikiliza, wasoma pamoja au mmoja yosomesha wenzake. Na hapa kadhalika yaingia ndani yake tadarus Ahkam kitabillah, kujifunza baina yao ahkam za kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kufanya murajaa wa Quran kwa kuhofia mtu asije akaisahau Quran, ikawa wasikizana baadhi ya wao kwa wengine, huyu amsikiliza mwenzake na mwenzake amsikiliza mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa atawalipa malipo makubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha fadhila ya huku kukusanyika kwa ajili ya kuisoma Quran katika misikiti na kusomeshana Quran. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam haya mambo manne adhimu ambayo Allah atawapa. La kwanza, illa nazalat alayhimus sakina, kwa sababu ya kile cha kheri wanachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea utulivu. Na sakina hapa ma yahsulu bihi safa'u alqalbi binuri alquran, ni kile ambacho husababisha ule moyo ukasafishika kwa nuru ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ule utulivu anaopata mtu katika moyo wake kwa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni upande muhimu sana ambao wengi katika tulab alilm hawautizami. Watu wafikiria ilmu ni mtu kukusanya maalumat, akawa yuwajua tu ya mambo mingi, lakini haushughulikii ule moyo wake na kuusafisha. Na hili ndiyo muhimu zaidi sana sana katika ilmu. Utaona wanaovyuoni hufunguza vitabu vyao vya ilmu na hadithi gani? Innamal a'malu binniyat, kukuelekeza wewe katika kuusafisha ule moyo na nia yako iwe lillah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa vile vinavyosafisha sana nyoyo za watu ni kitabu cha Allah, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Kitabu hiki cha takasa na kuusafisha moyo kutokamana na kila aina ya maradhi na uchafu unaoketi katika moyo. Kwa malipo yao hani haya, illa nazalat alaihim sakina. Na hili jambo wewe utaliona, sijui kama wewe hulihisi, lakini ukikaa katika vikao vya ilmu wahisi utulivu wa ajabu sana na raha nafsia ya ajabu sana, raha kabisa, utulivu. Alafu nende nikapiga matatu, si haramu ma beba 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 nini kelele zote hizi, wewe umekaa utafuta ilmu. Alhamdulillah, kwenye neema, alhamdulillah. Ama uko sokoni, beba hiyo 20 20 hiyo 10 10 hiyo, awaachieni wenyewe. Mara toshatia tomato tatu, moja ya mbovu, jazi ya mwenzake, nenda. Kisha kitoka mmembandika huyo. Kesho ukija wasifiwa kweli ili ununue tena, mheshimiwa waitwa. Ama wacha ilmu wa mwanasiasa. Kuna watu wengine wajua wameacha ilmu kabisa, wamekuwa watu wa siasa na kupigania vyeo kama walivyo Ikhwanul Muslimin. Wamewacha kujishughulisha na jambo la kheri la ilmu, wamejishughulisha na vyeo. Na kule ukiingia itabidi uingie katika kuhongana, kusema uongo, kutukanana. Na nyinyi mwaishi katika jekejeke la mambo hayo sasa hizi. Jamaa masiku yaliyopita, basi shika shika, mpaka wengine watangaza mimi ninatoa milioni kadhaa. Sasa yule aliyetoa milioni kadhaa yule, kisha kile kiti akikipata, hebu jaribu leo ukamwite mheshimiwa. Ukimwona barabarani mtu mheshimiwa, kisha usikie jawabu. Akiangalia ile taswiti yenyewe anjipigia yeye na mkewe tu. Do, wale jamaa nilikuwa nao wote wako wapi? Kumbe walikuwa wamla tu. Alhamdulillah, tuko kwenye neema ya akhi, talab alilm. Alhamdulillah, neema adhima. Mtu subhanallah, yani lau kama watu wangelikuwa wajua ile raha mtu anaoipata akikaa katika kikao cha ilmu, hapo msikiti usingetosha. Lakini hii ni fadhila ya Allah, humchagua anayemtaka akampa, si kila mtu.
Si kila mmoja hii neema huipata, ni wachache sana. Illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma ay ghattatuhum wa sataratuhum rahmatullahi azza wa jalla. Jambo la pili, wafunikwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika watu katika vikao hivi vya ilmu akasikia neno ikawa ni sababu ya kumbadilisha maisha yake, akawa mtu mwingine? Kuna neno amelisikia likawa ni faida kubwa, maisha yake yakabadilika. Kwani hivi muona al-Imam al-Bukhari rahimahullah, ni kwa sababu gani aliandika Sahih al-Bukhari? Alikuwa amekaa katika kikao cha mwalimu wake Ishaq ibn Rahoya. Ishaq ibn Rahoya rahimahullah katika kile kikao akasema, ya laiti kutatokea mtu atakusanya hadithi sahihi za Mtume sallam katika kitabu kimoja. Al-Imam Bukhari asema lile neno likaingia katika moyo wangu, nikaona kwa nini nisiwe mimi nitakayefanya shughuli hiyo. Akaanza pale ile kazi kusanya. Leo ukisema rawahu al-Bukhari, hakuna mwenye akili timamu katika Uislamu atatia shaka katika hadithi hiyo. Kubali hadithi mpokewa na Bukhari bwana. Na hamjaona nyinyi, yoyote anayezungumza vibaya Sahih al-Bukhari azirika. Leo tumewaona wengi sana. Sijui wamhusudu nini Bukhari bwana, na haishi wa asri, aliishi asri hizo za mwanzo kwa kuruni hizo. Leo aishi mtu leo amuonea wivu Bukhari, kwa nini kitabu chake chatumika? Kwa nini watu wasema rawahu al-Bukhari? Mpaka akatokea mmoja Azhari amvaa ile kofia la Azhar. Unajua wale kujisifu akishavaa ile kofia, mimi hii kofia si ndiwaambia juzi, wasema yafaa kuomba maiti, waulizwa dalili, ati mpigwa picha ya kofia ya Azhar, ati hii ndo dalili. Ndio nini sasa? Kuna mpaka mahoteli ukaitwa tarubushi na kama kofia hivi, ndio ina faida gani? Hata wapishi pia wavaa kofia, na ina nini? Sema leji kofia. Asema bwana, nafikiri baadhi yenu mshaiona hii clip. Asema hadha alkitab allazi yauluna jamaahu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, ma huwa al-Bukhari alladhi alafahu? Ha, ma sha Allah, ata bima lam yati bihi al-awwalun. Ankuja na faida kubwa, hakikutungwa kitabu na Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, kintungwa na nani? Asema hadha al-kitab حق واحد اسمه جمعة أبو عبد الله البخاري. جمعة yani kinkusanywa na Juma. Asema kuna jamaa aitwa Juma Abu Abdullah Ismail al-Bukhari, kumbe inaandikwa hivi jamaahu Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, jamaahu asema Jum'a, yani soma jamaahu Jum'a. Angalia kama huyo amfedheka, na mimi siwaambia haya maneno wallahi alazim, yako kwenye YouTube. Huyu yuko kwenye idhaa kubwa ya television anazungumza maneno, si ati kando. Anletwa ni mufti kutoka Azhar, Al-Azhar Sharif, kutoka huko kwa watu wa Haza huko. Hii ndio habari yake. Sallallahu alaihi wasallam. Rahmatullahi ala al-Bukhari, rahmatullahi alayhi. Almuhim, huwezi kujua katika vikao vya ilmu kuna neno gani utalisikia ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukurehemu. Na ndiyo maana mmoja katika salaf alipoulizwa mpaka lini utakaa katika vikao hivi vya ilmu, asema huenda lile neno ambalo ni sababu ya mimi kuingia peponi sijalisikia, bado sijalisikia. Siku moja naweza kulisikia ikawa ni sababu ya mimi kuingia peponi, huwezi kujua.
Jambo la tatu na neema ya tatu anawapa Allah subhanahu wa ta'ala, wahaffatuhumul malaika, na hawa watu wanaokusanyika, iltafu hawlahum almalaika, malaika huwazunguka, ta'dhiman lisani'ihim, kwa kuadhimisha lile jambo kubwa wanalofanya. Kadhalika wastima'an lidhikrihim Allah azza wa jalla, wale malaika pia wakaa chini na kuwasikiliza wale watu wanaomtaja Allah azza wa jalla, ili wawe ni mashahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyote mafahamu ile hadithi ndefu aliyoitaja Mtume sallam ya wale malaika sayahin mzunguka, kisha Allah subhanahu wa ta'ala awauliza, mmewapata vipi waja wangu? Taja kuwa katika hilaq dhikr wataja pepo na moto. Hadithi ndefu. Mtume sallam akataja mpaka kuna mmoja amekaa katika kile kikao, haja yake ni mtu fulani alikuwa yomsubiri kwa katika kile kikao. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala alipowatangazia malaika wake, ishhadu anni qad ghafartu lahum, mimi nishawasamehe, bimaana wasimame wakiwa wamesamehewa madhambi yao. Watasema malaika, ya Rabbi, kuna mmoja pale hakukaa kwa ajili ya kile kikao cha ilmu, amekaa kwa sababu kuna haja yake fulani imemweka pale, labda kuna mtu amsubiri. Wajibie, humul qaumu la yashqa ma'ahum jalisuhum, ni watu ambao hapati tabu anayekaa na wao, hata kama si katika wao, maadamu umekaa katika ile sehemu kwenye kheri kubwa, uko katika neema kubwa ukikaa katika vikao hivi vya ilmu. Kwa malaika huwazunguka tena katika neema kubwa ambazo Allah yuwapa, wa dhakarahumullahu fi man indahu, na Allah subhanahu wa ta'ala huwataja fi man indahu, ay min almala'i al'a'la, wa hiya at-tabaqatu al-ula min almalaika, ni tabaka la juu kabisa la malaika. Allah yuwataja wale wanaokaa katika vikao vya ilmu na vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusomeshana Quran, kusikilizana Quran. Allah yuwataja katika tabaka la juu kabisa la malaika. Dhakarahum Allah ta'ala mubahatan bihim, Allah subhanahu wa ta'ala ajivunia waja wake hawa mbele ya malaika wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akahitimisha hii hadithi bilhathi ala uluwi alhimmati fil ilmi wal amal, katika kuhimiza kuwa na himma katika ilmu na kuitendea kazi ilmu, na kutokaa mtu akasema babangu alikuwa, babu yangu alikuwa, basi nikieleza kuhusu babangu mimi alikuwa, aanza kusifu sasa, babangu alikuwa mwanachuoni mkubwa, waanza sasa na wewe. Kwa Mtume sana matuelekeza katika kufanya bidii katika kutafuta ilmu na kutendea kazi ilmu na kutotegemea nini hasab na nasab, kuwa nasaba yangu mimi ni kadha, babu zangu mimi ni kadha. Usitegemee hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, man kana amaluhu naqisan lam yulhiqu nasabuhu bimartabati ashabi al-a'mal, yule ambaye amali yake ina upungufu yamregesha nyuma, nasaba yake haimsongezi mbele ikamfanya katika watu wa amali kubwa. Usione kwa sababu baba yako ni fulani ndio basi wewe utakuwa mbele kule. Man ihtada fa inma yahtadi li nafsihi wa man asaa, na mwenye kufanya uovu inma yasiu alayhi, wafanyie uovu nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo wewe mwenyewe jiangalie, fanya bidii, tafuta ilmu, fanya amali. Kwa mtu Haitakikani aitegemee ile nasaba yake hata ikiwa ni tukufu na fadhila za babu zake, kisha akafanya upungufu katika amali, bali afanye bidii sana katika kutafuta ilmu, katika kuitendea kazi ilmu, ndiyo awe atafikia daraja za watu wa amali njema. Ama kukaa tu na kuanza kujisifu kwa kupitia babu zako haikusaidii chochote, maadamu amali yako ina upungufu. Kwa yule anayeregeshwa nyuma na amali zake, nasaba yake msongezi mbele, ajue tu hivyo, afanye bidii. Na hii hadithi yazungumzia jambo moja muhimu sana, ndio yazunguka katika hili jambo katika sehemu ya mwanzo ya hii hadithi, anna aljazaa min jinsi al-amal. Na hapa ndio tunapokusudia, so mada yazungumzia sanai'ul ma'ruf. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Mimi nilikuwa natamani kama ningelikuwa leo ninamaliza hii sehemu, lakini naona kama haitawezekana. Haya maneno ya Ibn Qayyim yana maana makubwa sana, maneno mazuri sana. Insha Allah Taala katika kikao kitakachokuja, kwa sababu ya wakati umesonga, tutakuja kuyasoma maneno ya Ibn Qayyim katika kueleza hili jambo la aljazau min jinsi al-amal, kuwa malipo ni kulingana na amali yako. Insha Allah Taala kesho biidhnillah, insha Allah tutakuja kuzungumzia hilo. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.